Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Miaka 16 iliyopita siku kama leo, mwanadada Rihanna aliachia single Top on the Replay. Ilikuwa ni global hit kwa Rihanna na ndio kazi ambayo iliweza kumfanya watu wengi waweze kumfahamu duniani. Hiyo ilikuwa ni Mei 24 mwaka 2005. Pon de Replay iliweza kushika nafasi ya pili on Billboard Hot 100 na ikuishia hapo. Ilikuwa certified platinum mara tatu. That's Pon de Replay track kutokea kwa Rihanna.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Beam Me Up Scott mixtape ya Nicki Minaj ilitoka rasmi mwaka 2009 and last week alirudisha kwenye masoko yote ya kimuziki, kwani before haikuwa mitandaoni and alirudisha na kuongeza track tatu mpya, Seeing Green aliyoshirikisha Drake na Lil Wayne, Crocodile Teeth pamoja na Traction na kukamilisha ngoma 13. Story positive ni kuwa siku ya kesho mixtape hii itashika nafasi ya kwanza on Billboard 200 chart ya album bora duniani, na hii ni baada ya kufikisha units za mauzo 63,000 sawa na milioni 85.5 demand ya streaming kwa album nzima. Nafasi ya kwanza itashikiwa na J. Cole ambaye yeye anaweka rekodi ya kuwa na album sita ambazo zote zimeweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200 kupitia album yake Off Season.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Siku ya jana tuzo za Billboard Music Awards zilifanyika huko Los Angeles nchini Marekani, na kubwa lililokuwa na mvuto ni Drake kwa mara ya kwanza kwa PN Public na mwanaye Adonis tena kwenye event kubwa kama hiyo ambayo ilikuwa ikitizamwa maeneo mbalimbali duniani. Drake alipanda na mwanaye kwenye jukwaa la ukumbi wa Microsoft Theater kupokea tuzo aliyotunukiwa kama msanii bora wa karne.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Tukibaki kwenye tuzo hizo, msanii The Weeknd alikuwa nominated on Billboard Music Awards mara 16 na kushinda tuzo 11 siku ya jana kati ya hizo. Sasa ameweza kuweka rekodi ya kuwa msanii pekee ambaye ameweza kushinda tuzo nyingi zaidi on Billboard Music Awards, akiwa ameshinda tuzo 19 mpaka sasa.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Story namba 1 inatokea hapa Afrika. Siku ya kesho Mei 25, tamasha maalum lililoandaliwa na kituo cha TV cha MTV huko South Africa litafanyika. Tamasha hilo liitwalo Africa Day Concert, ambapo wasanii watakaohusu ni Bahati kutokea Kenya, Zuchu kutokea Tanzania, Bella Shmurda, Black Diamond, Elaine, Teni, Omah Lay, Focalist na wengine, na host wa show hii ni Idris Elba, mwigizaji kutokea ughaibuni. Tayari wasanii wote hawa wamesha shoot session zao, na siku ya kesho show hii itaruka live saa 1 usiku, so get level some magic. Ndio story